Uharamu wa kufunika vifundo katika mavazi kwa wanaume. Hakika jambo hili limekatazwa katika Qur'ani pamoja na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini bado watu wengi wanafanya jambo hili, na sheria ya Uislamu imeweka ya kwamba wanaume wanapovaa mavazi yao wavae zisifunike vifundo, na pia wakawekewa sheria wanawake wavae nguo zao zifunike katika vifundo, ziburutike chini ili wapate kustirika. Lakini mambo hivi sasa yamebadilika, ndio unamkuta mwanamme anavaa mavazi yake mpaka chini, anakanyaga suruali yake ama anakanyaga kanzu yake, lakini mwanamke ndio unamkuta yeye amevaa nusu muundi. Yani ile sheria ya mwanamme ambayo ametakiwa avae ndiyo anaichukua mwanamke anaitumia yeye, na sheria ya mwanamke anaitumia mwanamme. Wakati sheria imekataza jambo hili kwa mwanamke, anatakiwa avae nguo zake ziburutike chini. Hata wanafunzi wa skuli nao wamekuwa sasa hivi wanavaa visketi vyao wakiwa nusu muundi, skuli ambazo zinaambiwa kwamba ni skuli za Kiislamu.
Wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة, watu wa aina tatu Allah hatazungumza nao siku ya Kiyama. Wala yanzuru ilaihim, wala hatawaangalia. Wala yuzakkihim wala hum adhabun alim, wala hatawatakasa makosa yao na watapata adhabu inayoumiza. Fakaraaha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam miraran, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyatamka maneno haya mara tatu. Qala, akasema Abu Dharri, khabu wa khasiru, hao wamekula khasara. Man hum ya Rasulullah, ni akina nani watu hao ewe Rasulullah? Mtume akasema, mtu wa kwanza ni yule mwenye kurefusha nguo zake mpaka katika vifundo. Mtu wa pili ni yule mfitinishaji mbea, na mtu wa tatu ni yule ambaye anauza biashara zake kwa viapo vya uongo.
Siku moja kuna sahaba mmoja alikuwa akiswali akiwa amerefusha nguo zake. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamuita akamwambia, nenda ukatie udhu. Yule mtu akaenda kutia udhu. Aliporudi Mtume akamwambia, nenda katie udhu. Akarudi mara ya pili. Baada ya kurudi mara ya pili, Mtume akamwambia tena kwa mara ya tatu, nenda ukatie udhu. Yule sahaba akaenda kisha akarudi mara ya tatu. Baada ya kurudi mara ya tatu, sahaba mwingine akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, kwa nini umemwambia akatie udhu mara tatu wakati tayari kashatia udhu vizuri? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mtu huyu anaburutiza nguo zake, na Allah subhanahu wa ta'ala hakubali swala kwa yule ambaye anaburutiza guo lake, na hii ndiyo sababu ya yeye kukatazwa na kuambiwa ende akatie udhu.